Waswahili ni watu pekee ambao wanaamini yule ambaye anakujali katika matatizo ndo mtu pekee ambaye atakufaa pia katika raha na hali yoyote ile ya maisha yako. Leo tena nakuletea habari ama story ambazo zimeweza kutrend katika mtandao wa kijamii hasa huko Instagram kuhusiana na jamaa mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Dudubaya almaarufu kama Godfrey Tumaini, ashazoea kujiita Konki Konki aka Tororo Boy. Amekuja tena na ujio mpya wa kujaribu kujitrendisha na kuwavaa wasanii wenzake ikiwepo Ebitoke pamoja na mpenzi wake ama mwenza wake Benpaul ama Benpaul, kwa kumtukana matusi ya nguoni pamoja na kumfedhehesha. Na hii ishakuwa ni hali ya kawaida sana kwa msanii wa Bongo Flava Dudubaya kujaribu kuwavaa wasanii wenzake na kuwatukana matusi ya nguoni. Tukikumbuka hapo nyuma ashawahi kumtukana Nandy, ashawahi kuwatukana watu wengi, ashawahi kumtukana marehemu Ruge, ashawahi kuwatukana watu wengi sana. Sasa leo nakuletea video ambayo amejaribu kuwatukana wasanii hawa, lakini kwa maoni yako wewe kama Mtanzania, lakini kama wewe ni Mtanzania mwenye fikra chanya, unamshauri nini Dudubaya? Kama unapenda mziki wa Dudubaya, kama unataka Dudubaya aendelee kudumu katika game, unamshauri nini ili mambo kama haya aepukane nayo? Na je, Baraza la Sanaa la Taifa liko wapi? Linabidi limchukulie hatua huyu jamaa ili kuepukana na matatizo kama haya ambayo pia yanapelekea kuvunja maadili kwa nchi yetu ya Tanzania. Itizame video hii.
Ebitoke, matoke, matope katelelo, mbwa mwenye kifafa, nimekusikia unabisha nini? Wewe ni haya chafu, alafu mbaya zaidi ukaenda kuungana na gogo chafu ambaye ni Benpaul. Wagogo wananuka nyamu utosi mpaka unyayo. Nilikuwa sipati picha wakati mkiwa chumbani. Bomu lenu inaitwa Saratoga 75. Tololo boy. Aye. Konki, konki, konki master.
Lakini tusiache kufanya maombi kwa ajili ya kuombea watu kama hawa, kwa sababu sometimes tunaweza tukaamini kama ni mapepo, sio wao. Lakini usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele na kutakia siku njema.